Asante Nimrod. Katika kaunti ya Trans Nzoia, wale ambao wanatumia mahakama ya Kitale wamejitokeza waziwazi na kuweza kumuunga mkono jaji mkuu katika taifa hili David Maraga katika matamshi yake ya kusema kukatwa kwa bajeti ya mahakama huenda imeathiri pakubwa swala la kuweza kusikiza kesi katika nyingi ya mahakama katika taifa hili. Kwa mfano hapa katika mahakama ya Kitale inasemekana kwamba kuna zaidi ya kesi 4,000 ambazo zingali bado hazijasikizwa katika eneo hili. Mojawapo ya changamoto ambazo wanakabiliana nazo hapa katika mahakama ya Kitale, inasemekana kwamba majengo ya mahakama ni haba katika eneo hili, na pia mawakili, majaji kupatikana katika mahakama hii imekuwa pia nadra kwa sababu ni wachache sana na kuendeleza kesi hizo. Hivyo basi utakuta kwamba kesi moja inachukua muda mrefu sana ili kukamilika kutokana na jaji moja kupatiwa kesi nyingi. Hapa ninaye mmojawapo wa mwanakamati ambao wanatumia koti ama mahakama ya Kitale. Hebu tuambie ni masuala yapi pia, kwa sababu tulikuwa tukiongea na wewe unasema pia mahakama ya kesi za watoto haziko katika kaunti ya Trans Nzoia. Ni swala la ukosefu wa fedha?
Ni kwamba kama mwanakamati wa Court Users Committee hapa Kitale, tumekuwa tukijadili mambo haya kwa muda mrefu kuhusu mahakama yetu ya Kitale kwamba hatuna room za kutosha. Kwa mfano, hatuna koti la watoto, koti ambayo iko friendly na watoto. Ilitakana kwamba tuwe na mjengo ambao watoto wakifanya kesi zao wanapata haki yao. Na vile vile pia tumekuwa na shida na hizi kesi kuwa zinaahirishwa kila wakati. Kwa mfano, katika jela kuu la Kitale tuna remandees ambao wanafanya kesi watu 900 ambao wanahudumiwa na koti hili la Kitale. Kwa hivyo tunaona kwamba iwapo mgao huo utapunguka, koti itaweza kufanya kazi yake kama inavyostahili. Naam.
Na je, majaji katika mahakama ya Kitale wanahitajika majaji wangapi zaidi ili kuweza kukidhi mahitaji ya kusikiza kesi kwa haraka katika eneo hili?
Ni kwamba hapa Kitale tuna jaji wawili, ile koti ya ardhi na hii koti ya kawaida. Na utakuta kwamba wanafanya kesi, ni kesi nyingi sana ambazo ziko mbele yao. Tunaona kwamba wanahudumia watu wengi sana kwa sababu wanahudumia sub county 5. Ukiangalia tuna Kiminini, tuna Saboti, tuna Kwanza na Cherangani, ambapo tuna kesi nyingi sana ambazo zinarekodiwa katika koti hili la Kitale, lakini tuna upungufu wa majaji, tuna upungufu pia wa mahakama za kuhudumia shughuli hizo.
Je, kuna wale ambao wanasafiri mwendo mrefu kutoka katika maeneo ya mashinani kuja kupata huduma za mahakama katika mahakama ya Kitale. Nyinyi kama washikadau katika shughuli za mahakama, je, kupunguzwa kwa fedha hizo pia zimeathiri kugatua shughuli za mahakama katika maeneo ya mashinani?
Ni kwamba tulikuwa tumependekeza kwamba tuwe na mahakama ile ya kutembea, yani mobile courts, hasa sehemu za Endebess, sehemu za Cherangani, mahakama iwe inatembea kule, kwa sababu kuna ugumu sana wa kusafiri kutoka mbali kuja katika kupata huduma ya koti. Tukapendekeza kwamba kuwe na mobile courts ambazo zitahudumia wananchi. Sasa tuna wasiwasi kwamba iwapo mgao huu utapunguka, bila shaka haya matarajio yetu yatakosa kutekelezwa.
Asante. Huyu amekuwa mmojawapo wa mwanachama ambaye wanatumia koti ya Kitale. Anasema kwamba licha ya kukabiliwa na changamoto hizo, wale majaji wachache ambao wanapatikana na mahakimu wanapatikana katika mahakama ya Kitale wamekuwa wakijaribu kukabili ama kuhakikisha kwamba kesi ambazo zinaletwa katika eneo hili zinakamilika kwa wakati uliowekwa. Kama nilivyokueleza hapo mwanzo kwamba katika mahakama ya Kitale kuna zaidi ya kesi 4,000 ambazo hazijakamilika na zimechukua muda mrefu. Na pia Bwana Wanyoike amekuwa akituelezea kwamba kuna wale ambao wako katika gereza la Kitale remand 900 wamekaa katika remand kwa muda mrefu kutokana na kesi zao pia kuchukua muda mrefu ili kuweza kamilika. Nilikuwa nizungumze na baadhi ya mawakili, lakini kwa sasa kesi bado zinaendelea katika mahakama na imekuwa vigumu kwa wao kuja hapa. Wanasema pia wanaitaka serikali kuhakikisha inapatia idara ya mahakama fedha za kutosha ili wale ambao watuhumiwa ama ambao wameleta kesi zao waweze kupata majibu yao kwa haraka. Kutoka kwangu hapa katika mahakama ya Kitale, kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Collins Shitiabai, kwako Nimrod Tabu na Hassan Mgambi.